Humphrey Polepole ni balozi wa Tanzania nchini Malawi. Leo hapa mkoani Mbeya nimepata nafasi kuonana na taasisi mbalimbali za kiserikali lakini pia za sekta binafsi. Tumekuwa na uongozi wa mkoa wa Mbeya, tumekuwa na uongozi wa TCCIA mkoa wa Mbeya, lakini pia na wajasiriamali mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi kati ya Tanzania na Malawi. Lengo ilikuwa ni kuja kuwajulisha fursa ambazo zipo katika uhusiano wa Tanzania na Malawi, lakini pia kuwajulisha ya kwamba kuanzia sasa wale wa Tanzania wajasiriamali ambao walikuwa wanahitaji bidhaa kutoka Malawi, kule ubalozi wa Tanzania nchini Malawi umeweka utaratibu mzuri wa kutambua wale ambao ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali zinazohitajika kwa wingi hapa Tanzania, na hii itapunguza changamoto za kudhulumiana mizigo na hapa na pale. Lakini ni kuwajulisha habari njema ya kwamba tumekuwa na mazungumzo yenye mafanikio sana na mojawapo ya benki hapa Tanzania ambayo iko tayari kuanzisha shughuli za kibenki nchini Malawi. Hilo tunalitarajia lifanikiwe ndani ya miezi 6 kutoka sasa, na hii itawezesha mwingiliano wa kifedha kati ya Tanzania na Malawi, lakini kuwezesha biashara kati ya Tanzania na Malawi ambayo inazidi kukua siku hadi siku. Tunachosema tunataka kurasimisha biashara inayovuka mpaka, cross border trade kati ya Tanzania na Malawi, na sisi kama serikali, ubalozi kule nchini Malawi kuhakikisha ya kwamba tunaweka mazingira mazuri ya kulinda fedha, mali za wafanyabiashara wa Kitanzania wanaokuja kufanya biashara Malawi. Na haya tumeyazungumza na serikali ya Malawi, na mimi nimekuja kuwajulisha nyumbani kwamba sasa tuko tayari kuwapokea kwa wingi na kuna fursa nyingi kabisa ambazo tunaweza kuzitumia kuendeleza mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa letu.
Eric Sichinga ni mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Mbeya. Leo hii tumebahatika kuwa na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Malawi, ndugu yetu Comrade Humphrey Polepole, na nafikiri ni moja kati ya ziara ya mikoa kadhaa aliyoifanya ambayo ina ukaribu sana na nchi ya Malawi. Tumeshukuru uwepo wake siku ya leo, tumeweza kuongea mambo mengi, lakini kikubwa ni fursa ambazo zinapatikana Malawi, jinsi gani tutaweza kutumia uwepo wa meli zetu katika Ziwa Nyasa, uwepo wa mpaka mkubwa wa Kasumulu katika kupeleka bidhaa nchini Malawi. Na tunafahamu kwamba kuna bidhaa kadhaa ambazo Watanzania wanazinunua kutoka kule Malawi kama karanga, kama soya, kama kunde. Nafikiri kikubwa kilichobaki ni kurasimisha na kufanya biashara hizo zifanyike kwa ukubwa unaostahili. TCCIA ni mwakilishi mkubwa wa sekta binafsi. Tunajiandaa, tunajipanga kwa ajili ya kukutana kwa ukubwa wetu, na tumemuahidi Mheshimiwa Balozi kwamba nitatengeneza msafara wa wafanyabiashara ambao watakwenda Lilongwe kuonana na chemba ya biashara ya Malawi, lakini pia kupita baadhi ya maeneo ambayo tunaona ni maalumu kwa ajili ya biashara za bidhaa ambazo zinatoka huko kwetu. Kwa hiyo akae mkao wa kula tu, tutakwenda, tutakuwa wageni wake.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Masise Bohela, ni mjasiriamali, niko kwa sekta ya mchele, kiwanda cha mchele, tuna grade mchele. Kwa siku ya leo baada ya kuonana na kuongea na balozi wa Tanzania nchini Malawi, Mheshimiwa Humphrey Polepole, ni kwamba nilichokipata kipya ni kwamba zamani tulikuwa tunawaza tu soko liko Tanzania, kumbe soko kubwa liko Malawi. Na nilichokishika sana sana kwamba kumbe Malawi ni nchi ambayo imezunguka nchi nyingine nne ambazo zinategemea bidhaa nyingi sana zinatoka Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi baada ya kupata hiki kikao ni kwamba nimejipanga kwenda Malawi, kwenda zaidi, kwenda kuangalia hayo maeneo na kuona namna gani tunaweza tukafungua ofisi yetu pale. Rai yangu kwa wenzangu ni kwamba tunapokuwa tunafanya hizi biashara tunapita pembeni pembeni, lakini ni vyema tukapitia katika balozi wetu wa Tanzania. Kumbe mimi nimejifunza kwamba kumbe balozi zetu za Tanzania zina lengo zuri tu kwa wananchi wake wa Tanzania, kwamba najipanga this time kwamba nikisema naenda Malawi ninafika ubalozini, ninajiintroduce pale na ninaangalia namna gani ambao wanaweza wakanionyesha soko liko wapi na kina nani ni wateja wangu.
Jina naitwa Elia Ambilikile Mwasomola.
Mimi binafsi nimejifunza mengi kutoka kwa balozi. Balozi ameleta fursa za kibiashara kati ya Tanzania na Malawi ambazo hasa sisi kwa mkoa wa Mbeya zingine tulikuwa hatuzijui, lakini ametuelekeza. Mambo muhimu ambayo nimejifunza kwamba mwanzoni watu wameendelea kusafiri kwenda Malawi kufanya biashara, lakini wanakumbana na changamoto ambazo wanafika kule ubadilishaji wa pesa, mara wanaenda kule wanatapeliwa pesa kwa sababu hawaelewi wafanye nini. Lakini Mheshimiwa Balozi ametoa njia nzuri za maelekezo kwamba kuna benki ambayo ameongea nayo hapa itaenda kufunguliwa Malawi. Kwa hiyo ukiwa na pesa ukiingiza hapa, wewe ni kusafiri, unafika Malawi unatoa pesa zako. Kwa hiyo nimejifunza mambo makubwa matatu, likiwemo la kwanza kwamba hii ubadilishaji wa fedha mpakani sio mzuri sana, unapelekea kutapeliwa. Lakini nimejifunza kingine kwamba muda si mrefu tutakuwa na usafiri wa kutoka wa basi lipo ambalo ni Falcon, tayari wameshaanza.